Hujambo na karibu katika kipindi cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia swali la hadithi fupi Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Hadithi ni ile ya Fadhila za Punda ambayo imeandikwa naye Rachel Wangari. Swali: soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Alifanya kazi kanisani na matunda ya kazi yake yalidhihiri. Watu walitoka hata nchi za mbali kuja kuombewa naye wapate miujiza. Kanisa lilifurika likapanuliwa, hata mahema yakaongezwa. Mhubiri mkuu ni babake Lilia, lakini ukongo umemwathiri, hajiwezi. Lilia ni meneja wa benki moja mjini. Ndoa yaenda sawa. Baba mtu karibu asahau maonyo ya nadhari yake. Swali la A, eleza muktadha wa maneno haya. Alama ni 4. Haya ni maneno ya mwandishi, anamrejelea Luka. Ni baada ya Luka kupewa majukumu ya kuhubiri kanisani na babake Lilia Pastali Imani, tunajuzwa kuwa Luka aliweza kuhubiri kiasi cha kuwavutia watu wengi. Watu wengi walitoka nchi za mbali kuja kuombewa naye. Hata tunajuzwa kuwa kanisa lilipanuliwa kwa kuwa lilifurika na hata mahema yakaongezwa. Swali la ba, taja masuala matatu yanayojitokeza kwenye dondoo. Alama ni 3. Masuala hapa ni maudhui. Maudhui yapi ambayo yanajitokeza kwenye dondoo? Tuna maudhui ya ajira, tuna maudhui ya dini, tuna maudhui ya ndoa. Kisha uthibitishe. Swali la cha, fafanua njia nne za kutambua sifa za mhusika katika kazi ya fasihi. Tunatumia njia zipi kuweza kutambua sifa za wahusika? Alama ni 4. Kwanza tunaangazia matendo ya mhusika. Tunaangazia maneno ya mhusika mwenyewe, namna mwandishi anavyomrejelea mhusika na pia namna wengine wanavyomwona. Swali la da, jadili namna mrejelewa anavyojenga maudhui ya hadithi hii. Hapa tunaangazia namna ambavyo Luka anajenga maudhui ya hadithi hii. Alama ni 5. Maudhui gani anayoyajenga? Kwanza kuna taasubi ya kiume. Mhusika mrejelewa anamdhalilisha mkewe Lilia. Kwa mfano, tunajuzwa kuwa anampiga mkewe mara kwa mara bila huruma. Anaendeleza maudhui ya uongozi mbaya. Baada ya kuwa gavana ama kuchukua ile kupata ile nafasi ya kuwa gavana, Luka anasahau ahadi zote alizowaahidi wapiga kura wakati wa kampeni. Kuna maudhui ya ndoa. Ndoa kati ya Luka na Lilia imeendelezwa pia, ambayo imejaa panda shuka. Kuna maudhui ya dini. Kwanza tunaona kuwa Pastali Imani anamkubali awe mhubiri katika kanisa lake. Baada ya Pastali Imani kuaga, tunajuzwa kuwa Luka alichukua uongozi wa kanisa hilo, lakini baadaye tunaona analiuza kanisa. Maudhui ya elimu, tunajuzwa kuwa alisoma hadi chuo kikuu. Tambua sifa zozote nne za mrejelewa katika dondoo hii. Mrejelewa na sifa zipi? Kwanza, Luka ni mwenye bidii. Anapoanza kuhubiri, anachukua muda mfupi kupata umaarufu hata kumliko mhubiri mkuu Pastali Imani. Luka ni laghai, anajitia uchamungu badia, kumbe ni mwovu kupindukia. Luka ni mzinzi, licha ya kuwa na mke, ana vimada wengine nje. Pia ni katili, anampiga mkewe mara kwa mara bila huruma. Pia tunaweza kusema kuwa ni mnafiki, anajipendekeza kwa babake Lilia na kujitia wema.